Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita Bwana nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa majina yangu naitwa ni Abineri Joashi. Ni mwimbaji binafsi, lakini pia ninaimba katika kundi la TVC au The Voice of Victory Dar es Salaam. Namshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi hii kwa sababu ni sehemu ya upendeleo sana kwangu. Kuhusiana na swala la mziki, haswa mziki wa Injili, nipende kuanza na background yangu kwa upande wa familia yangu. Mimi ni mtoto nimekulia katika maadili ya kidini, lakini pia wazazi wangu ni watumishi wa Mungu, nikimaanisha babangu mchungaji na mamangu niseme ni mama mchungaji. Kwa hiyo katika huduma ya uimbaji imekuwa ndani yangu kwa sababu pengine chimbuko hilo lipo katika familia yetu, lakini pia babangu mimi ni mwanamuziki. Napenda sana muziki, kuimba, na amekuwa akifanya mara nyingi, nilikuwa nikivutiwa naye. Hiyo ndio sababu kubwa ya kunifanya hata mimi pia nipende huduma. Yeah. Nilipofika umri wa miaka 12 ndipo nilibatizwa. Wakati huo kuna maneno ambayo yalitangulia kwamba unapobatizwa ni unamaanisha kwamba umekubali kuiendea njia sahihi. Hata kama unasali ila haujabatizwa, huenda ukawa hujaokoka japo unasali. Kwa hiyo kuanzia ile siku ambayo mimi nimebatizwa, imekuwa ni siku ambayo nimejitahidi kuchukua badiliko binafsi ili niendane na njia ya wokovu. Yep. Huduma ya Mungu mara zote huwa inakuwaga na mambo mengi, mengine yanakatisha tamaa, mengine yanatia moyo, lakini kwa upande wangu changamoto kubwa ambayo nimekutana nayo katika huduma, nimekuwa nikifanya sehemu nyingi, lakini matunda yake mara nyingi yanaangukia kwenye ubaya, yani ninaonekana nimeharibu. Nisimaanishi kwamba performance, ila naonekana nimeharibu kwamba maisha yangu ambayo ninayaishi na kile ambacho nimekibeba havifanani. Kwa hiyo nimekuwa nikipitia wakati mgumu sana moyoni kwamba ninaimba, ninaamini namtumikia Mungu, lakini watu hawaoni thamani ya kile ambacho mimi nakiamini. Hiyo ndio huduma, ni changamoto ambayo imekuwa ikinikuta sana haswa moyoni, na ninaumia sana pale ambapo maisha niliyokuwa nikiyaishi na huduma yangu watu wanajaji tofauti. Naweza nikasema hiyo ndio changamoto yangu binafsi. Okay. Naweza nikaimba.
Mungu hawezi kukuacha njiani. Safari yako alianzisha mwenyewe, asingetaka angekuacha mwanzoni. Unakokwenda yeye anajua. Mungu hawezi kuniacha njiani. Safari yangu alianzisha mwenyewe, asingetaka niteseke, angeliacha mwanzoni. Ninakokwenda yeye anajua. Yeah. Hiyo ndio nyimbo ambayo hunifariji mara kibao. Kwa kweli, kwa namna ambavyo mimi nimejiweka katika swala la kumtumikia Mungu, mpaka sasa hivi sijawa na namna ya tofauti ya kugive up kwamba hiki ninachokifanya huenda hakitanifaidisha au kitaendelea kuniumiza au inaweza ikawa sio sehemu yangu. Kwa hiyo nimekuwa mvumilivu katika mambo mengi nje na yote ambayo yamenikuta kama changamoto. Ninafanya nikiamini kwamba huduma hii nimepewa bure na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Siku moja nakumbuka ilitokea mtafaruko fulani kanisani nilikokuwa nikisali, hapo nikiwa Katoro. Ile dhoruba ilitokea kanisani, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, lakini ilikuwa ikimface sana mchungaji kwamba anayaishi maisha ambayo hayaendani na utakatifu. Lakini yeye alisema kwamba nimeamka asubuhi saa 12 jua likiwa ndo linachomoza, yameamka haya hivyo hivyo saa 12 lipo jibu. Kwa hiyo alibaki akiamini hayo yote yana kikomo chake na atabaki na amani. That's why hata mimi moyoni mwangu nilibeba ile kama faida kwangu, ilibeba iwe ya faida kwangu kwenye maisha yangu ya huduma. Naamini mambo ni mengi yanatokea, lakini kwa namna ambavyo moyo wangu mimi umejiweka ni tayari kwa lolote, na katika huduma sijawahi kufikiria mimi kurudi nyuma kwa mambo ya dunia hii au yoyote yanayoniumiza moyoni. Mstari ambao mimi natembea nao sana katika huduma yangu, huwa napenda sana kusoma Zaburi ya 23. Huwa inanifundisha mambo mengi sana. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ukiendelea kusoma mbele zaidi kule, yako mengi ambayo yananijenga. Yeah, huo ndio mstari pendwa. Wewe Bwana, kwako ni salama, kwako ni salama, niko salama nikiwa nawe, salama Nikiwa nawe niko salama, nikiwa nawe kwako ni salama, nikiwa nawe familia yangu i salama, moyo wangu utabaki salama, salama nikiwa nawe. Ulimwengu hautanifaa, wala kazi yangu haitanifaa, bali salama yangu ni nikiwa nawe. Nikiwa nawe salama, nikiwa nawe bado ninakutegemea, tegemea wewe. Wewe ni mwamba wa wokovu wangu, kweli bado ninakutumaini, ewe mwamba wangu, kwako nitatulia, niwe salama. Mimi bado ninakutumaini Mungu wangu, wewe ndiwe mwamba wa wokovu wangu, wa kunipa faraja moyoni mwangu ni wewe Bwana. Kwako nitatulia, niwe salama. Wewe ni Mungu unayejua hatima yangu, wewe ndiwe mwamba wa wokovu wangu. Nitaishi kutegemea njia ulionitengenezea, kwako nitatulia, niwe salama. Viti havifai tena, wanainama mbele zako, wanazivua taji zao, wanazileta chini yako. Hizo ni heshima zao Bwana, wanazileta chini yako. Viti havifai tena, oh, wanainama mbele zako, wanazivua taji zao wote, wanazileta chini yako, wakisema unastahili, unastahili, unastahili Bwana, unastahili, unastahili, unastahili Bwana, wewe ni Mungu. Amen.
Huwa ninapokuwa naimba, moyo wangu mara nyingi unaniambiaga kwamba unachokifanya ni sahihi sana kuliko kila kitu ambacho unakitazama katika maisha yako. Na mara nyingi huwa ninaamini katika kuimba kuliko kutamka neno. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba huduma ya uimbaji ni dhahabu kubwa sana ambayo mtu ukiwa nayo una uwezo wa. Ningependa niseme kitu na ndugu zetu watazamaji mnaofuatilia Praise Room. Ni kipindi ambacho kina faida na wewe sana mwenye huduma ya uimbaji, hata usiye na huduma, kwa sababu katika huduma yako mambo mengi ambayo tunaamini kwamba ukiyashinda hayo basi utakula mema yatokanayo na Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye haki na aligawa vipawa kwa makusudi, akiamini kuwa kupitia wewe unaweza ukaurejesha utukufu wake enzini. Hata mataifa wengine ambao hawatojua ya kwamba huduma ya uimbaji ni dhahabu watajitahidi kupenda. Kwa hiyo ningependa wote ndugu zangu tuwe na moyo, usione ulicho nacho kwamba ni mzigo, bali amini unachokifanya ni sahihi mbele za Mungu na utapata mafanikio zaidi kupitia huduma yako. Ya kwangu ni hayo, nawapenda sana. Nashukuru kuwa pamoja nasi kwenye kipindi hiki.